Kinachofuata ni kuvunja makundi ambayo namshukuru sana mbunge ambaye tulikuwa tunashindana naye ambaye ni mkongwe kwenye chama, Mzee Ngenda Kilumbe.
Makundi. Yes.
Alikuwa ni mtu wa kwanza kunipigia simu ya kunipongeza baada ya kuteuliwa.
Oh.
Kunipongeza na akaniambia wazi kwamba sasa tunaenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kura nyingi sana jimbo la Kigoma mjini.
Safi.
Nataka nikwambie Adela, moja kati ya vitu ambavyo navipambania mimi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha tunapata tiki tatu kwenye uchaguzi.
Tiki tatu.
Yes, ya mama.
Ya kwanza Mheshimiwa Rais.
Tiki ya Mama Samia ni tiki muhimu sana kwa sababu itatufanya watu wa Kigoma tutembee kifua mbele pale ambapo tutampa ushindi mkubwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tiki ya pili ni tiki ya mbunge ambaye ndiyo mimi, ya kuhakikisha tunashinda kwa kura nyingi na tushinde mapema. Tiki ya tatu ni tiki ya madiwani. Ni lazima nishinde manispaa ili tuweze kucontrol, tuwe full suit. Iwe ni rahisi kuweza kucontrol kwa sababu mkishinda manispaa tafsiri yake control itakuwa ni moja, itakuwa ni Chama cha Mapinduzi. Vitu vyote mtapanga kwa pamoja na maamuzi yatakuwa ya pamoja. Kuna watu wao wanawashangaa wabunge ambao wanagonga meza sana bungeni au sehemu tofauti tofauti. Adela, hata mimi nitagonga meza kwa sababu moja, vitu vingi vinaamuliwa na chama.
Utagonga meza.
Lazima kugonga meza kwenye vitu ambavyo vinaenda kwenye ilani yetu. Tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani inaelekeza kwamba Kigoma mjini itajengwa eneo kubwa kwa ajili ya kutengeneza meli. Wakati wa utekelezaji huo unafanyika, wewe usigonge meza kwa sababu zipi? Sijui kama unanielewa. Hatuwezi kugonga meza kwenye kila jambo, lakini kwa yale ambayo yanaendana na kile ambacho tulikubaliana. Maana ilani ni kitu tulikubaliana. Unajua Adela, kuna mtu anaweza kuuliza, kuna mtu mmoja alisema Baba Levo hawezi kuwa mbunge, hajui hata mswada ni nini. Adela, kila swali ni gumu, inatokana tu na wewe umeulizwa kwa muda gani.
Kwa muda gani?
Sio kila swali ni gumu. Si umesikia wewe Adela, Oktoba utaenda kupiga kura, si ndio hivyo?
Of course.
Aya, kura ni nini? Subiri, no, namuuliza Adela, kura ni nini?
Sasa sikiliza. Kwa sababu wewe hauko hapa kutuhoji.
Sijui kama unanielewa Adela. Kwa hiyo utanizuia.
Sisi tunakuhoji.
Wewe hautuhoji sisi.
Umeanza kubadilika sasa.
Ulishatoka yani.
Anataka kuleta maneno.
Ulishatoka huko.
Kwa hiyo kila swali ni gumu kutokana na muda utakaoulizwa, tension utakuwa nayo na kila kitu. Lakini haina maana kwamba utashindwa kufanya maendeleo katika jimbo la Kigoma.
Hapo hapo kwenye kugonga meza, kabla hujaondoka, tumekuzoea kwenye siasa za upinzani ambazo mara nyingi ni kukosoa, kukosoa, kukosoa serikali.
Yeah.
Sasa hivi umeingia kwenye wale ambao ulikuwa unawakosoa.
Wanakosolewa.
Tumtegemee Baba Levo yule wa kukosoa kukaa upande wa wananchi, au baada ya kuingia kule utafanana na wale ambao ulikuwa unazungumza hapo kupiga kofi?
Adela, sisi tuna sasa hivi tunatembea tukiinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Kwa hiyo tutahakikisha kile ambacho tumewaambia wananchi kinaenda kufanyika. Kwa hiyo ikitokea kuna ndivyo sivyo, lazima ukosoaji utatokea kwa sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini mgombea wetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan anatembea akiwa ameshika ilani na kila jimbo akienda anamkabidhi ile ilani mbunge wa kwenye jimbo hilo. Kwa hiyo sisi ule ndo msahafu wetu ambao tutahakikisha 100% tunatekeleza yale ambayo yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Ikitokeza wananchi wa Kigoma mjini wakamchagua Baba Levo kuwa mbunge wao kwa miaka 5.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unakwenda kustaafu uchawa au bado utakuwa ni mbunge na chawa kwenye kupiga miguu yote?
Kitu ambacho watu hawajui, uchawa ni upambe. Sijui kama unanielewa. Watu wa Kigoma mjini wanataka barabara. Watu wa Kigoma mjini wanataka umeme kama hivi, umeme wa kudumu. Watu wa Kigoma mjini wanataka biashara zao zinyanyuke. Kama uchawa unaweza kuleta barabara, utauachaje?
Ala.
Wao wanachotaka, wewe nenda huko, uwe chawa, uwe nani, ufanye unavyojua, lakini tunataka tuone barabara vitu vinafanyika kwenye jimbo lako.
Vitu vinafanyika yani.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Mm.
Lakini kuna miongozo pia ya viongozi wa umma, namna ambavyo taratibu, namna ambavyo wanatakiwa kuishi.
Yeah.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima pia tufuate ile miongozo ya namna ya kuweza kuishi kama kiongozi, lakini haitaacha asili ya kutafuta pesa kwa wadau ili wazipeleke Kigoma mjini.
Mm.
Kwa mfano, nimeenda nimeongea na GSM, atapeleka zaidi ya bilioni 1.3 Kigoma mjini. GSM anaenda kufungua Kigoma mjini pale bandari ya nchi kavu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Watu mamia ya watu wataajiriwa pale. Kwa kumfanyia uchao kwa kisa GSM vile vitu anavipeleka kwa wakati na watu wanapata nafasi, watu wanapata hela, hiyo ni mbaya kweli?
Kwa hiyo okay, uchawa utaendelea.
Lakini katika level nyingine.
Ya kibunge, level ya kibunge, level ya kibunge.
Tutakuwa tume advance zaidi.
Lifestyle. Lifestyle, yeah.
Lifestyle kwa namna moja au nyingine itabadilika, lakini mimi nitakuwa mbunge wa modo tofauti sana kama Mungu akinijalia nikiwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini.
Mm.
Nimeona wabunge wengi wakichaguliwa wanabadilika, wanakuwa mabosi.
Hata leo umebadilika kidogo, sio Baba Levo tuliomzoea.
Yes, wanakuwa mabosi. Mimi muda wangu itakuwa tofauti kidogo.
Mm.
Yeah, itakuwa tofauti kidogo. Nitauondoa ubosi na kujikita zaidi, kwa sababu hiyo ndio ilinipa nafasi nzuri wakati nilipokuwa diwani. Madiwani wenzangu walikuwa ni watu wanavaa suspender nini, akifika pale ya. Lakini utanikuta mimi niko na washikaji, tunacheza ludo, tunacheza draft, tunaongea na watu vizuri, au sio bwana?
Mm.
Unajiingiza kwenye jamii, unakuwa unayajua matatizo ya watu vizuri.
Baba yako Diamond vipi? Bado utaendelea kuwa chawa wake au?
Diamond Platnumz mimi kwake yule ni zaidi ya mzee. Kwa hiyo kwangu mimi Diamond ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu.
Mm.
Hata hivi ninavyogombea, Diamond ameweka nguvu kubwa sana kuhakikisha tunashinda, na ameahidi kwenye kampeni hizi Diamond sio tu atakuja Kigoma bali atahamia ile wiki ya mwisho ya uchaguzi, na yeye ndo atakayefunga kampeni zangu Kigoma mjini.
Mhm.
Baba Levo Sugu, Professor J, Mwana FA, sasa hivi Baba Levo kutoka kwenye kiwanda cha muziki.
Yeah.
Ukipewa ridhaa na watu wa Kigoma unaweza ukaenda kuwawakilisha pale. Tunatamani kufahamu labda unatarajia kuacha muziki?
Siwezi kuacha mziki. Kwanza mimi sio mwanamuziki wa kihivyo sana. Kwa sababu
Yaani huna unachokiacha.
sio mwanamuziki wa kihivyo, lakini nina uhakika 100% kwamba siwezi kukubali talent yangu ikafa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya vile ambavyo tunapata nafasi, lakini pia kusaidia wasanii ambao wako kwenye jimbo langu la Kigoma mjini, kwa sababu nina full connection ya kumweza kumfanya msanii akawa na kwenye nafasi ya juu.
Mm.
Tangu nimetoka mimi, nimejulikana mimi kupitia muziki Kigoma mjini, hajatokea msanii mwingine yoyote.
Mm.
Yaani mimi ni kama ndo nilifunga Alpha na Omega.
Ile Kigoma All Star ni nini?
Kigoma All Star hiyo ni watu wasanii wa zamani. Nazungumza Kigoma mjini, unajua waliondoka wote kina Chege kina nani, wakaniacha mimi pale.
Mm.
Kwa nilivyotoka tu mimi hajatokea msanii mwingine tena nyuma.
Mm.
So ni muda wa kunyanyua sasa zile talanta. Adela, hauwezi kuwapa watu hela, lazima unyanyue vipaji walivyonavyo vibadilike viwe hela.
Mm. Pesa, yes.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kama mtu anaimba, tunyanyue kipaji chake, abadilishe kipaji chake kiwe pesa.
Mm.
Kama ni mcheza mpira, tuhakikishe tunampromote, miguu yake ibadilishike iwe pesa. Kama ni mcheza basket, so kama mbunge lazima utembelee ujue watu wananchi wako wana vipaji vya aina gani ambavyo ukivibadilisha vitakuwa pesa.
Hapo hapo kwa wasanii Baba Levo, siku za hivi karibuni wasanii na watu maarufu Tanzania wamekuwa wakilalamikiwa sana, na hasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna shida zinazotokea kwenye jamii ni kama wao wamejitenga nazo. Wao wameandamana na Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa CCM, pamoja na kuipigania serikali.
Yeah.
Kuna feeling kwenye jamii kama watu maarufu na hasa wasanii kama watenga kidogo hivi, yani matatizo ya jamii wao wamejitenga nayo.
Yeah.
Wewe una mtazamo gani kwenye hili?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Oscar. Chama cha Mapinduzi kimefanya vitu vingi sana vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa mtu kuchagua chama ni ridhaa yake yeye mwenyewe. Huwezi kusema kwa sababu tu ni msanii mkubwa basi hataki kuwa CCM. Umeona bana? Ndio maana kuna wasanii wengine wako Chadema, kuna wasanii wengine wako ACT. Kwa mfano, mimi nilikuwa ni msanii lakini nilikuwa niko ACT.
Ndio.
Na mpaka leo hii ninavyoongea mimi na wewe, Zitto Kabwe anatumia nyimbo zangu kukusanyia watu kwenye kampeni, kitu ambacho nimepiga marufuku, lakini naona Anaona hana option nyingine yoyote.
Kampeni.
Sijui kama unanielewa vizuri. Hana option nyingine yoyote, anatumia nyimbo zangu, anatumia sauti yangu ili watu waweze kwenye sehemu zake anazowaita.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Na hii nitawaambia BASATA wanisaidie. Huyu mzee atafute msanii mwingine ambaye atunge nyimbo za Zitto Kabwe.
Mzee nani hapo unamzungumzia?
Zito.
Aache kutumia nyimbo zangu kwa sababu anatumia nyimbo zangu, watu wanapigia simu Baba Levo, mbona wanatumia nyimbo zako? Zile nilizokuwa zile ni nyimbo zangu binafsi. Sijui kama unanielewa. Na nimezisajili BASATA pale.
Ila uliimbia chama.
Nimezisajili BASATA pale. Kwa hiyo tusije ikafikia hatua tukaanza tena kupelekana tena BASATA au tukapelekana mahakamani kudaiana fidia kwa kutumia wimbo wa mtu bila ridhaa yake. Tumeshamalizana, yeye atengeneze wasanii wengine waimbe nyimbo, azitumie hizo nyimbo kwa ajili ya kuita watu kwenye kampeni yake.
Mbona kama una chuki na ACT wakati ndio imekutengeneza?
Hapana, inachanganya Adela. Huwezi kuwa wewe ni Chama cha Mapinduzi alafu nyimbo zako zinatumika kuita watu wapinzani wako. Wewe unaona hiyo ni sawa Oscar? Sio sawa. Yeye kama anaona mimi ni bora, akae pembeni, anipishe, niachie mimi niendelee na shughuli zangu, lakini kutumia nyimbo zangu, narudia tena, kutumia nyimbo zangu kukusanyia watu, hiyo tafsiri yake anaamini kwenye nguvu nilionayo katika jimbo la Kigoma mjini.
Akupisha, kuachie jimbo.
Kuna maneno ya mtaani yanazungumza kwamba kwenye kubalance balance 1 na 2, yani kwenye 1 2 1 2 1 2, jimbo la Kigoma mjini inabidi iende kwa Zitto Kabwe ili kidogo kubalance pale, na wewe uko pale Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Upinzani.
Ukweli ukoje ndani ya Chama cha Mapinduzi na Kigoma yenyewe
Nazungumzia kwamba Zitto Kabwe apewe jimbo la Kigoma mjini ili kubalance siasa za
kwenye 1 2 1 2, kwenye 1 na 2,
Yeah.
Demokrasia ionekane.
hayo maneno mimi nahisi kama yanasambazwa na Zitto mwenyewe kwa lengo la kutaka kupata huruma au kura za Chama cha Mapinduzi. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mimi nafuata maelekezo ya chama. Nimesikiliza maelekezo ya chama taifa, CCM taifa. Wanasema Baba Levo hakikisha unampiga Zitto asubuhi. Maelekezo ya chama mkoa wanasema Baba Levo tunasimama na wewe tuhakikishe Zitto anapotea asubuhi. Chama wilaya maelekezo yao ni hayo, kuhakikisha tunashinda uchaguzi. Sasa haya maneno ya kusema Zitto sio anataka apewe jimbo ili kubalansi siasa, kuonekana tuko na upinzani na kila kitu. Upinzani upo, sio upinzani, yeye mwenyewe si ni mpinzani. Mimi ninachotakiwa kukifanya ni kumshinda Zitto. Ndio kazi tukaifanya mimi na wananchi wa Kigoma mjini. Kuhakikisha tunapata kura nyingi za Rais Samia, kuhakikisha tunapata kura nyingi za mimi kama mbunge na madiwani. And then baada ya hapo mimi nitangazwe nielekee bungeni. Haya mambo ya kusema sijui chama kitabalance, sijui ile jimbo atapewa, ina maana tafsiri yake ni kwamba huo uchaguzi unatakiwa utakuwa sio uchaguzi wa uhuru na haki. Ina maana nishinde, ndio unachokimaanisha. Kwamba hata nikishinda mimi apewe yeye. Ndio unachokimaanisha hicho.
kwenye 1 2 1 2 stories za mtaani
1 2 za mtaani.
1 2 1 2 ndo nini?
Mtaani.
kwamba pale Kigoma pale unaibiwa na nani?
Waniibie kura. Sasa ufanyeje?
Pale Kigoma jimbo wa kwa Zitto ili pakaekae pametulia. Ndio maana nataka kujua hali ya Kigoma ikoje, kwa
Koje?
Na yes, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
sababu wewe ndio uko Kigoma pale.
Maamuzi ya kushinda uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini yanafanywa na wananchi wa Kigoma mjini, na ilikuwa ni ndoto yao watu wa Kigoma mjini Baba Levo awe mbunge wao,
Kigoma mjini.
Mbunge wao.
na utaigundua ni ndoto yao vipi. Angalia mapokezi, namna walivyonipokea wakati naenda kuchukua fomu. Angalia namna umati wa watu ulivyokuwa unatoka, umenisubiria kwa masaa 7 barabarani, haijawahi kutokea Adela. Alafu watu kama hao ni ndoto kama hiyo, wewe unakuja kuzuia Baba Levo asiwe mbunge wao. Tafsiri yake haushindani tu na Baba Levo wala haushindani na Chama cha Mapinduzi, unashindana na ndoto za wananchi wa Kigoma mjini. Na ndio maana hata ukimwangalia Zitto vizuri unagundua kabisa yani ameishiwa pawa.
We.
Ameishiwa pawa kabisa kwa sababu ule umati. Angalia, na nitakwambia kwa sababu gani ameishiwa pawa. Angalia namna alivyochukua